Mwanafunzi wa shule ya upili ya St. Stephens Girls ambaye alitoweka na vilevile kutoweka kwake kulisababisha kushambuliwa kwa wanahabari watatu wa shirika la habari la Standard Group amepatikana. Helen Mahinda wa kidato cha pili aliripotiwa kupotea miezi 4 iliyopita, na kulingana na mamake Mary Mukami, Helen alifukuzwa shuleni licha ya mazungumzo kati yake na mwalimu mkuu. Tangu kufukuzwa kwake, Helen hakuwahi kuonekana nyumbani. Mwanafunzi huyo anasema hakumbuki yaliyojiri katika kipindi chote alipokuwa akitafutwa.
Kuwa nikapigiwa simu na jirani, wakaniambia kuja haraka, Helen amekuja. Ai, mi nikakuja. Kukuja nikakuta mtoto wangu ako kwa mlango. Ai, mi nilihug mtoto wangu, nikafungua mlango. Mi ni machozi tu nilikuwa namwagika tu machozi. Juu nishukuru Mungu, niliambia Mungu asante kuona mtoto wangu amerudi. Ya, hata kama niliumia, niliumia juu ya mtoto wangu, lakini Mungu ametenda.
Nikaenda kwa dom. So kaenda kwa dom nikakaa hiyo day, kesho yake ndio siku ingine ndo akanifukuza. Sasa kunifukuza nikaenda hapo kwa gate juu unajua huwezi toka hivyo. Nikasema nimetoka nje juu ya fees. So kutoka juu si hatupandianga hapo gari tunapandianga Makutano, tukaenda kupandia Makutano. Kupandia hapo nikabuy maji,